Ni wanafunzi wa Tuko Sawa kutoka shule ya sekondari Mbwara. Wanafunzi hawa wa Tuko Sawa wameiva dhana ya Tuko Sawa na ndio waliofanya shughuli mbalimbali, sababu walitafsiri Tuko Sawa kwamba ni utu, na vile vile walitafsiri Tuko Sawa wakaiweka kwenye matendo. Wanafunzi hawa ndio waliokuwa wamelima mboga. Wanafunzi hawa ndio waliokuwa wamevuna mboga na kupeleka kushare na wengine ambao sio mabalozi wa Tuko Sawa. Hivyo kwa nini walifanya vile? Kwa sababu waliiva dhana ya Tuko Sawa ambayo ni utu, upendo na umoja. Kwa hiyo waliwajali wengine, walijali afya ya wengine. Tunapozungumzia utu, walijali afya ya wengine kwamba lazima wale mboga waongeze vitamini mwilini mwao. Na vile vile tunapozungumzia upendo kwamba ni ile hali ya kuthamini mwenzio kwamba huyu mwenzangu mimi ninachokula na huyu ale vile vile, mimi nilicho nacho na huyu akipate. Kwa hiyo walishare vitu kama hivyo, walivuna mboga wakashare na wengine. Na tunapozungumzia umoja, hawa walilima kwa umoja, walitekeleza dhana ya umoja kwa sababu walishirikiana, walipalilia, walilima, waliweka mbegu na kila kitu, mpaka kuvuna mpaka kula walishirikiana. Kwa hiyo wameiva dhana ya Tuko Sawa katika misingi mitatu. Hivyo basi, mimi ninashauri wewe unayeangalia video hii, mwalimu, mtunga sera yoyote yule, angalia namna ya kuipeleka Tuko Sawa kwenye jamii yako, angalia namna ya kuipeleka Tuko Sawa katika shule yako, ili tupate mabalozi, ili tupate wazazi, ili tupate wasomi walioiva dhana ya Tuko Sawa. Na tukishafanya hivyo basi, hawa wote watakuwa ni mabalozi wa Harmony, watatangaza upendo, watatangaza amani, watatangaza uelewano mahali popote pale. Tuko Sawa ndio baba lao.
Hey, tuko pamoja.